Leo katika Milele Drive.
Kyle McCarter.
McCarter. Yeah.
KYLE McCARTER ndo US ambassador
Yeah. Balozi wa Marekani hapa nchini Kenya.
wa Umarekani hapa nchini Kenya.
Ndio.
Wakati alipoanza March 2019, hii mwaka tu ndo wakati aliweza kuanza, Luchivya.
Ndio. Yes.
Luchivya, tweet yake ya kwanza.
Ndio.
Tweet yake ya kwanza alisema na Oswayo pale mwisho.
Yes.
Watu wengi hawako wanajua kumuhusu. Lakini wakati alipoweka tweet yake na akaandika na Kiswahili.
Si ni mtu wa Tharaka Nithi huyu mtu.
Sasa ndo hapo ndo mahali watu wakaanza kuchagaa. Wanasiduo. Na huyu KYLE ni nani? Anaongea mpaka Kiswahili.
Sasa
Sasa wacha hiyo, Luchivya. On Sunday, AMBASSADOR McCARTER aliongea akaweka tweet yake kwa Kiswahili kuhusu ufisadi ulio hapa nchini.
Yes. Yes. Ndio.
Akasema corruption ni kama umbwa kubwa na nono. Please kumbuka surname yake ni McCarter.
McCarter.
Sio Wanjohi, sio Odhiambo, sio Wafula, McCarter.
Yes. Mzungu.
Musungu from head to toe. Akasema corruption ni kama umbwa kubwa na nono.
Ndio.
Anakuja kwa boma lako kila siku.
Yes.
Anaingia ndani ya gala lako na kukula chakula chako.
Yes.
Unampapasa kisa anaenda kwa boma nyingine.
Yes.
Na wananchi wanashangaa kwa nini wako na njaa.
Yes.
Lakini kama ni thievery.
Sasa hapa ameingia Sheng sasa.
Ameingia hapo. Yes. Lakini kama ni thievery. Umbwa huyo angekuwa mgondi, mungemfukuza.
Kabisa.
Unanisikia vizuri?
Yes.
Yani wale viongozi wetu ambayo ni wafisadi, tunawapapasa na kuwapigia makofi.
Ndio. Sisi Kama Wakenya wa kawaida tunaogopa wale wezi wa kawaida.
Yes.
Mwizi wa kuku, mwizi wa taulo, mwizi wa area TV, mwizi wa spare parts part ya gari.
Ndio. Huyo tu. Last week, Luchivya, kuna mama ameiba ndizi.
Yes.
Ndizi ndio aweze kulisa mtoto wake.
Jamaa wa boda wakamkuta.
Walimkuta na wakampiga kichapo cha mbwa na alikuwa na mbwa wake.
Yes.
Alikuwa na mtoto, alikuwa na mtoto wake.
Yes.
Imagine, Luchivya.
Ndio.
Huyu mama aliiba ndizi ndiye aweze kulisa mtoto wake.
Kabisa.
Ila hali wale watu wanaiba mpaka wanaweka nchi yetu inakuwa nchi maskini, the whole country.
Yes.
Uizi wao una affect the whole country. Tunawapigia makofi mpaka tunawatungia nyimbo, tunawaimbia na kuwashangilia.
Na kuwashangilia na kuwaita kanisani.
Ndio hiyo.
Yes.
Hivyo ndio vile McCarthy alikuwa anasema.
Yeah.
Ya kwamba huyo mwizi unampapasa, lakini kila siku nasindwangwa, mbona haki nyumba yangu? Mbona watoto wangu wanalala njaa?
Ndio.
Mbona watoto hawaendi shule? Na wewe ndio unapapasa mwizi.
Ndio.
Thank you very much, McCarthy. Maneno yako ni maneno ya maana sana.
So,
Na
kwa hivyo kama Mkenya hapo unafaa kupiga hii tafakari kwamba mwizi ni mwizi tu, awe ni mwizi mdogo yule ambaye anaiba kuku pale kwako, na yule mwizi ambaye anaiba pesa za umma, hizo pesa bado ni zetu sisi, na lazima tuamke to make sure tunawakataa.
yes. Mwizi ni mwizi. Ndio. In fact pesa anazoiba ni pesa zako.
Yes. Kabisa.
Ni wapi tena anatoa pesa? Si ni pesa zako wewe kama mlipa ushuru?
Hizo hizo.
Bas.